Wowote uliokufika, ima unatarajia kukufika, watu wanakutafuta kwa mabaya, kwa husda, uchawi, vijicho, kwa chochote mtu atakachokutafuta kwa ajili ya kukuharibia maisha yako, basi ndugu yangu, naomba unisikilize. Wanadamu tumebadilika, nafsi zetu zimekuwa mbaya, roho zetu zimekuwa mbaya, hatuoneani huruma. Wallahi, mwenzako akifungukiwa unataka neema imuondoke. Ndiyo kanuni na utaratibu wa mwanadamu, kwa sababu dunia hii ni uwanja wa fujo. Uwe nacho usiwe nacho, utafanyiwa husda, utafanyiwa vijicho. Unaepukana vipi na hali hizi? Ukiwa katika dunia lazima zitakukuta tu. Ukienda kwa waganga wa kishirikina ndiko unazidi kupotea na kufanya kufuru. Nini ufanye? Nini tiba ya jambo hili ndugu yangu? Wallahi, naomba unisikilize. Kuna jambo watu wameghafilika, lakini kama wangekuwa wanalitumia kwa utaratibu mzuri, wallahi hii ni tiba bora, ni tiba kubwa kabisa, inaweza kumuondoshia mtu matatizo yake yote. Na kama ni riziki akafungukiwa, kama alikuwa na vifungo vikafunguka, kama alikuwa na shida ya aina yoyote inafanikiwa tena kwa muda wa wiki moja kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana vipenzi vyake. Ukivigusa vipenzi hivyo umemgusa Allah. Ukiwafurahisha watu hao umemfurahisha Mwenyezi Mungu ambaye anaweza kukufungulia matatizo yako, akakupa riziki, akakufanyia kila kitu kwa muda mchache kabisa. Lakini watu wameghafilika. Jamani, hii ndiyo tiba bora, ndiyo tiba kubwa, wallahi wabillahi watallahi. Kwa chochote unachohitajia, kutaka ulinzi kwa Allah, kutaka kheri kwa Allah, kufungukiwa kwa Allah, pesa zimiminike, fanya haya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, utafanikiwa. Allah ana waja wake ambao ni wahitaji, mayatima na watu wasiojiweza. Watu hawa, hebu tengeneza utaratibu. Umepata matatizo, una mitihani, unataka kufanya kafara, fanya kafara hii, sawa. Chukua nguo zako, usizitupe wala usizichome ambazo umezichoka, kawasaidie mayatima, kawasaidie wajane, kawasaidie wasiojiweza, kwa manuizi kwamba Allah nifungulie mambo yangu, Allah nisahihishie mambo yangu. Baada ya hapo kumaliza hilo, rudi nyumbani kwako, amka usiku wa saa 8, fanya istighfari mara 313, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 313, muda wa siku 5, sawa, mpaka siku 7. Baada ya kumaliza hapo, utaoga dawa sasa ya kuondosha mazonge ili kushindikiza kafara uliyoifanya. Chukua dawa inayoitwa Albatinuksi, muosha fedha, mkanda chuma, laulau, kamuni aswad na kamuni abiadhi, na dawa inayoitwa muhuna nguje na kamkakatile kamkalesa. Unaoga dawa hizi kwa manuizi, Allah akufungulie mambo yako, akutengenezee mambo yako. Basi kwa muda wa wiki moja kuna dalili kubwa utaziona. Wallahi sikwambii kitu ndugu yangu, fanya uone maajabu ya Mungu.